Lakini hapa nimesikia watu wengi wakizungumza habari ya Gen Z, Gen Z, Gen Z. Swali la kujiuliza ni hili jipu lilianza vipi likafika mpaka likawa lenye kutumbuka lenyewe? Wakenya wakiongozwa na vijana, funzo ambalo kwamba wanatufunza, hawataki bla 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 nyingi, wanataka kuona mambo yakifanyika. Wakenya wakiongozwa na vijana hawataki mashow off mingi, wanataka kuona kazi ikiweza kufanywa, vitendo viweze kufanywa. Wakenya wakiongozwa na vijana wanatufunza sisi ya kwa nyinyi mulianza na mukaenda kwa lugha ya ukabila, sisi tunawaambia ya kwa ajenda ya ukabila iko nyuma. Ajenda yetu ya kwanza ni yale ambayo kwamba tunaweka ya kwa sisi ni wale wa Kenya ambao kwamba ni waadilifu. Lugha yetu, kabila yetu ni Ukenya. Vijana wametufunza ya kwa licha ya tofauti zetu za tabaka, rangi, kabila wala dini, watu wanataka kuona yale ambayo kwamba yenye kuhitajika pale mbele. Mimi ningeomba na wasihi, sababu watu wanaona ya kwa mimi nikizungumza na vijana, pengine akili zangu wengine waliona ya kwa zinaenda kufyetuka, lakini mimi nawaambia vijana wa leo si vijana wa jana. We need to learn from these young people and not just to listen na kuanza kuwakejeli, lakini ni lazima tuwasikize na tuweze kuangalia jinsi ambayo kwamba tunataka hii Kenya iweze kwenda.